Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Ruby. Mwanadada Ruby bwana, Ruby Africa amekuja hapa kwenye posti ya huyu mrembo ambaye anadaiwa kuwa mchepuko wa Diamond Platnumz. Rahima Haruba. Ruby bwana amejitokeza hapa na kutia comment kwa huyu mrembo. Ametia comment kwa huyu mrembo. Ni moja kati ya mdada ambaye amekubaliwa na watu kwamba ni mzuri. Yaani ni moja kati ya wadada ambaye comment nyingi za watu wamesema ni mzuri, mpole, anajielewa, hajielezi sana, hajui kuongea sana kama ambavyo wapiga kelele wa mjini walivyo. Kwamba bwana mtoto anaongea kwa point, kwa puzi. Harupokilopoki hovyo, si mcharuko, katulia, kapoa, mvivu hata kuongea. Unaona bwana. So watu wamemsifia sana kwamba bwana ni moja kati ya wanawake ambao ni full package. Ndio maana sasa Diamond Platnumz watu wanasema ametulia hapo. Watu wanasema eti huyu ni mchepuko wa miaka nenda rudi wa Diamond Platnumz. Kwamba bwana Diamond anaachana na wanawake tofauti tofauti ambao anakuwa nao kwenye mapenzi, lakini huyu mdada yeye yupogo tu, ni mchepuko wa miaka nenda rudi wa Diamond Platnumz. Sasa Ruby amekuja hapa baada ya hii interview kupostiwa, akiulizwa kuwa je, ni kweli anatoka kimapenzi na Diamond? Lakini Rahima akasema hapana, Diamond Platnumz sio type ya mwanaume ambaye anamhitaji katika maisha yake. Diamond Platnumz sio type ya mwanaume ambaye Rahima anadai anamhitaji kwenye maisha yake. Rahima anadai yeye hawezi kudate na mastaa, yani hawa watu maarufu. Anasema yeye anataka kudate au anadate na wanaume ambao ni low key. Unaona bwana, sio mastaa. Akadai ukiachilia mbali na hivyo, lakini pia Diamond hana ule mvuto wa aina ya mwanaume ambaye Rahima anadai anahitaji kuwa naye. Lakini watu wanasema hayo ni maneno tu. Rahima anatoka na Diamond kimapenzi, sema ndo hivyo, ni siri. Ndio maana hata yeye pia ameamua kuiweka kama siri. Ruby amekuja na kucomment na kusema anafanana kweli na AYRASTAR. Kwamba bwana Rahima anafanana kweli na AYRASTAR wa nchini Nigeria. Alafu akaweka emoji hapa ya kama kushangaa. So Ruby anadai huu mchepuko wa Simba na Masimba. Anasema ukiachilia mbali yeye kudate na Diamond na vitu kama hivyo, Ruby anasema huyu binti mrembo anafanana kweli na AYRASTAR nchini Nigeria. Yakasa kwamba alafu kweli aisee, kwa sababu kwamba kwa mbali lakini karibu haka ni kazuri na kana sura ya kitoto karembo haswa kuliko huyo AYRASTAR. So huyu hapa anasema kwamba Rahima anafanana na AYRASTAR kwa mbali lakini kwa karibu huyu bwana na sura ya kitoto halafu mzuri. Unaona bwana ni karembo haswa. Huyu akaja akasema Ruby kweli. Huyu akasema kwamba Ruby ni kweli, huyu ni mcuti. Yakasema pia kwamba hapana, anafanana na Miriam Odemba wakati akiwa msichana. Huyu akaja akasema kwamba kipenzi changu Ruby, umeongea kweli kabisa. Huyu akaja akasema kazuri, kanaitwaje? Nasibu akiwa na huyu siataringa. Huyu akaja akasema anaitwa Rahima Haruba. Anasema Diamond Platnumz sio akiwa na huyo bali ni mpenzi wake. Akasema pia kwamba kipenzi changu mimi Ruby, akamwekea hapa emoji ya makopa. Huyu akaja akasema huyu pia Diamond Platnumz kapiga kama hamjui. Kwa sababu kwamba nasemaje? Nasema huyu akaja akasema pia kwamba vipipi utamu vipo. Okay. Huyu akaja sasa pia kwamba wacha Zuchu achitiwe tu jamani. Kasa kwamba alafu mnataka Mondi achuje kila siku, Mondi kila siku, kila kitu Mondi. Anasema ukilala ukiamka Mondi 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 Mondi. Au akaja akasema kwamba huyu ameita Diamond Platnumz bosi, kwa hivyo ana mkulaga. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Zuchu amfate na huyu Yakasema pia kwamba jamani, leave Zuchu alone. Yakasema pia kwamba nimepata jibu la swali langu, kumbe siku zile talatala. Anasema kwamba nilipomuona nikahisi kitu, ole wake mtu aguse komenti yangu. Yakasema pia kwamba Wamakonde wanawakilishwa. Huyu akasema pia kwamba ila Bongo bwana mnapenda umbea ise. Yakasema pia kwamba katoto ka 2000 alafu sio ka kuongea. Anasema tangu yupo jitegemee. Anasema story inayokumbuka alikuwaga hana maziwa kipindi nipo form 4, alikuwaga form 2 akawekaga nguo hiyo siku kwenye maziwa. Matroni alipomuona alimtembeza madarasa yote ili tu tumuone. Sasa hivi kapo viral kenyewe, ila kazuri since way back. So huyu hapa anasema kuwa akimfahamu tangu yupo jitegemee. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema Zuchu apige chini mijino ajibrandi apate mzungu asepe zake kama Vanessa. Zuchu apige chini minjino ajibrandi apate zake mzungu asepe zake kama Vanessa. Kwa sababu kwamba huyu ni nani tena jamani? Kwa sababu kwamba mzuri hadi kuongea anaona shida kama vile wapiga kelele. Anasema kwamba mzuri hadi kuongea anaona shida, sio kama vile wapiga kelele. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Wamakonde wazuri, kwa sababu kwamba ni kazuri ni kasichana bado kabichi. Kwa sababu kwamba kiufupi dada yetu akashasema wechezewa ukimaliza kwenda. Akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba Mondi arudi tu kwa wema. Akaja akasema pia kwamba na wakumbushe Fantana ana mimba.